Kusaidia kupanga budget. Chairman wa budget ya Bunge la Kenya, Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Kianyaga oye! Andũ a Kirinyaga na Kianyaga na Gĩcũgũ mũtakĩrĩ itherũ meni, inyuĩ mũtirĩ itherũ, mumĩrire inyuothe gũtũnga mũthamaki. Nĩ mwendete mũnene? Harambee! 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 Rais wetu, yangu ni machache. Ya kwanza, na nitaongea kwa Kiswahili kwa sababu nataka wengine pia wasikie wakiwa ng'ambo zote za Kenya. Mungu ametujalia leo tumekuja Kianyaga when we are celebrating one year since His Excellency the President William Ruto, na sisi wengine wote na pia makamu wake, wakati Mungu alitujalia na tukapata uongozi. First of all, nataka nishukuru Wakenya wote kwa kutupea nafasi tukiongozwa na rais wetu and our president. Wakati tulienda kwa uchaguzi, our country Kenya was tested in all ways. Kenya as a state was tested. Kenya as a republic was tested. Na pia rais wetu after uchaguzi, Kenya got tested in terms of our rule of law na pia kwa maneno yetu yote ya democracy. Na mimi naona Kenya yetu imeenda mbele sana. But it is an ISO when you are celebrating one year since Wakenya wote walienda kwa uchaguzi, bado kuna watu wako na ndoto ya kupeleka demokrasi yetu kobokobo. We are here to celebrate our democracy and we are not going to allow anyone, including the opposition, kuhujumu demokrasi ya Kenya. Na ndio maana tukiwa hapa, mimi naona it's a contradiction of facts that we are here in Kianyaga to celebrate one year since our president got elected. Na kuna watu pia Nairobi wanaongea maneno pia ya uchaguzi siku ya leo. Na ndio maana mimi nikiangalia hata hiyo mazungumzo iko Nairobi, mimi naona tuachane nayo, tuendelee na kazi. Ya pili, mheshimiwa wetu rais, mimi nataka niseme we are here to celebrate many things. Rais wetu, kwa hiyo mwaka mmoja umefanya mengi. Jambo ya kwanza, as we celebrate one year, we celebrate the Hustlers Fund yenye Wakenya wanaenda wanakopa pesa. As we celebrate one year, we are here to celebrate that Your Excellency, you have doubled the allocation for Higher Education Loans Board up to 30 billion. As we are celebrating one year, we are celebrating the reduction of the prices of fertilizer from 7,000 to 2,500. As we celebrate one year, we are celebrating the reduction of the prices of gas ambayo rais wetu amepunguza. As we celebrate one year, we are here to celebrate the fact that rais wetu amesema ile register ya wakongwe wetu, wazazi wetu over 70 years and above, na pia wale wengine severely disabled, amesema as we celebrate one year, we open the register. Mwenye hajawekwa register na amefika miaka 70 awekwe kwa register. As we celebrate one year, tuko hapa kucelebrate mambo mingi sana ambayo rais wetu ametimiza. And for sure, we are here to celebrate. We are here to celebrate that the hustler wanatoka kutoka pale chini na wanainuka wanaenda mpaka pale juu. Ama ni aje watu wa Kianyaga? Nikimalizia, rais wetu umetimiza mengi within one year. Lakini ile kubwa umetimiza pia hapa, umesema hakuna mkate nusu. Na umesema hakuna handshake. Na umesema uchaguzi ikikwisha imekwisha. Ama nyinyi watu wa Kianyaga mnasemaje? Si watu waende nyumbani? Mimi yangu tu ni moja sijatimiza. Rais ametimiza yake yote. Mimi tu ndio sijatimiza. Rais wetu, mimi nataka kuhakikishia ile nimebakisha moja nitatimiza. Mimi natafuta wheelbarrow hapa Kianyaga. Tukiwa na Geshimo na GK na Gavana Waiguru na Gacheri na Murango. Mheshimiwa Rais, tuweke mzee ndani ya wheelbarrow. Kutoka Nairobi twende Kimende. Kutoka Kimende twende Buruguto mpaka Nakuru. Kutoka Nakuru twende mpaka Kericho.
Mpaka Kericho mpaka Kisumu, kutoka Kisumu mpaka Bondo. Asanteni sana.
Haya, wacha niite mbunge wetu hapa jameni, Mheshimiwa Gichimu atusalimie. Mheshimiwa Gichimu.